Tukasema sisi kama tunatakiwa tuchakate maendeleo, tutawezeje kuanza bila kuwa na sehemu ya kuanzia? Tutawezeje kuanza kuchakata maendeleo bila kufahamu vipaumbele vya mkoa ni vipi? Kwa hiyo mimi na kamati yangu tendaji, naishukuru sana kamati tendaji, tulikaa tukaweza kupeleka special proposal kwa mkuu wetu wa mkoa, kwanza tukimuomba kuwa mlezi wa klabu yetu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza. Lakini mkuu wa mkoa wakati tunakutana naye na kumueleza akasema hakuna shida, yaani mimi ndio wajibu wangu kama kiongozi wa kimkoa. Yaani kwa kweli alitupa, wakati tuna barua mkononi, yeye alituambia imetosha, na barua yake akaichukua akasema nimekubali kuanzia sasa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wetu ndio mlezi wa klabu yetu. Sasa mnaweza mkaona jinsi gani mkuu wa mkoa ametuunga mkono kwenye hilo. Lakini wengi ambao kama mnafahamu literature review na mambo mengi, mkuu wa mkoa ni mwanahabari mwenzetu, si ndio jamani? Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua, ukimwambia 5W and H anajua. Sasa tunawezeje kuwa na mtu lulu ndani ya mkoa wetu alafu tusimtumie? Kwa hiyo tukasema tuanzie hapo kwa kuweza kumuomba na yeye akakubali. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niseme tu kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kuwa ni mkuu wa mkoa kijana, ni mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli unawaza vitu vya kimaendeleo na unapenda wanahabari wawe chachu ya maendeleo katika mkoa huu kwa kuamua kukubali kuwa mlezi wetu. Na ni kweli Mwanza Press Club tunahitaji sana ulezi kutoka kwako mkuu wa mkoa. Sisi sote ni watoto wako. Lakini sasa nije kwenye dhima hii ya leo kwa ufupi sana, maana sitaki sana leo kuongea, kwamba huu ni mkutano wa wadau wa habari na tukauita wasaa wa marafiki wa habari. Nini ambacho kimepelekea tukafanya hivyo? Tukasema sisi kama Mwanza Press Club ni watu ambao tunachakata maendeleo ya kimkoa. Tunawezeje tukafanya kazi peke yetu katika uwigo mfupi sana? Tukasema hapana, lazima tufahamu wadau wengine wako wapi. Lazima tuifahamu serikali wajibu wake ni nini kwenye kutayarisha sera, mikakati, sheria na utekelezaji. Kwenye kusimamia mambo haya tunahitaji uwepo wa serikali. Lakini tukasema lazima twende katika sekta nyingine. Tutaweza kushirikiana vipi na mifuko hii ya hifadhi za kijamii? Tutashirikiana vipi na idara nyingine za kiserikali? Kuna ndugu zetu wa NIDA, kuna mabenki, kuna TBS mmesikia. Tukasema hapana. Sasa tutakachofanya tuanze kwa kuwaleta pamoja, tutambuane. Kwa hiyo tukasema mkutano huu utakuwa una dhima ya kukutana kwa pamoja wadau wote wa habari na kufikiria jinsi gani tunaweza tukachakata maendeleo ili tuweze kufikia malengo ya mkoa na malengo ya kitaifa. Hiyo ndio essence kubwa sana. Kwa hiyo leo tupo hapa, sisi ni wadau wote, tukasema maendeleo ya mkoa wa Mwanza yanawezekana kupitia katika vyombo vya habari. Information is power. Ibara ya 19 inazungumzia information. Inatoa uhuru kwa mwandishi wa habari kutafuta taarifa, kuichakata na kuitoa. Kwa hiyo inaweka misingi ya unapoanza kutafuta inakuwa information, lakini unapoenda kuitoa inakuwa news, kwa sababu imepitia katika vigezo kwenye 5W and H, kwenye accuracy, kwenye balance and fairness, ili habari isiweze kuwa na matatizo katika jamii. Tukatumia msingi huo kwamba sasa lazima kama vyombo vya habari tufanye kazi na wadau, lakini tukasema je, wadau wanatujueje na sisi tunawajueje wadau? Ndiyo tukasema katika kongamano hili sasa wadau wataijua Mwanza Press Club ambayo ina jukumu kubwa la kusimamia weledi kwa waandishi wa habari katika mkoa wa Mwanza, lakini hata waandishi wenyewe watafahamu wadau wao wa kimaendeleo ili kuweza kupartner na kuleta chachu ya kuweza kuchakata kwa pamoja maendeleo ya kimkoa. Sasa tukasema hiyo ndio dhima kubwa, na mwisho tukasema tunataka tuione Mwanza nyingine ambayo Mwanza mpya. Mwanza ina rasilimali, ina madini, ina uvuvi, shughuli za kiuvuvi, ina sehemu ya historical sites. Lakini je, waandishi wa habari tuna ajenda gani kwenye kuleta hayo maendeleo? Je, is it the journalism imebadilika na kutoka kwenye objective zile tatu za kusema objective ya kwanza ni To educate, ya pili to inform na to entertain, ya tatu tukasema tuongeze nyingine ambayo inaweza ikawa ina criticize lakini katika positive and negative, na inachakata maendeleo katika dhana ya development journalism, uandishi huu wa kimaendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwepo hapa, tunataka sasa sisi waandishi wa habari tuwe chachu ya maendeleo, tushirikiane na wadau wengine wa kimaendeleo, tushirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa, tushirikishwe kwenye mambo mtambuka ambayo mwisho wa siku tutaibadili Mwanza kwa pamoja na ikawa Mwanza nyingine. Mwanza ni hub katika maziwa makuu, katika Great Lakes Mwanza ni hub. Kwa hiyo tunahitaji kuiona Mwanza nyingine, na nyie ndio wanajeshi. Mkuu wa mkoa, umeona waandishi wako hawa. Hawa wanaweza wakabadili sura ya Mwanza. Tunaomba sana tushirikiane ofisi yako pamoja na waandishi wa habari. Tunaomba sana wadau wa maendeleo kutoka katika sekta mbalimbali tushirikiane na waandishi hawa tuweze kuona kwamba tunafikia malengo. Lakini la mwisho, ili kufanikisha hilo, tukasema tutakuwa tuna mada, tutakuwa tuna wawasilishwaji mada wawili. Kuna kaka yetu Dr. Donald Kasongi, yeye atakuja kuwasilisha mada juu ya mambo ya vinasaba au ushiriki wa wadau wengine wa kimaendeleo ili kuweza kuleta maendeleo, ushiriki wa pamoja katika dhana ya maendeleo. Lakini tukasema kuna mada nyingine ambayo itatoka kwa kaka yetu Salamba, ni mwanachama wetu, yeye ata present mada kwa kufanya kama ni testimonial ya kwamba jinsi gani vyombo vya habari vinaweza vikachakata na kuleta maendeleo katika eneo husika.
Utabaki kwenye memori yangu maisha yangu yote ni leo. Na mimi nitaomba wanahabari mnivumilie, leo nitakuwa mkweli kidogo. Waga nyinyi mnasema mnakuwaga nyie wa kweli, afu hampatagi fursa ya nyie kuambiwa ukweli. Sasa leo huu ukweli uchukueni kama fursa na bahati, kwa sababu fursa nayo ni bahati. Na inawezekana nikawakwaza wengine, ndio maana nimetanguliza maneno haya ya kusema ni fursa na nyinyi muifurahie tu. Unajua nilikuwa nawaambia watu juzi, unaweza kutokea msiba nyumbani, ni tatizo, ni masikitiko, lakini wakati mwingine kuna fursa zinajitokeza kwenye msiba. Katikati ya masikitiko anatokea mjomba mliyekuwa mnahadithiwa mpaka mmekuwa watu wazima, hamjawahi kumuona, aliwahi kulowea mbali, siku hiyo ya msiba ndio anatokea. Sasa mkikaa tu mmegubikwa na masikitiko, wakati Mungu kawaletea furaha ya mjomba aliyepotea amerudi, nayo itakuwa ni kumkufuru Mungu. Sijui katika hizi kugubikwa na masikitiko, lakini uwaga kunajitokeza fursa za kuleta furaha kwenye familia, kwamba ndugu wa siku nyingi waliopotea wamejitokeza kwa sababu ya msiba. Sasa huwezi vile vile ukagubikwa na furaha ya kuona ndugu waliopotea ukasahau msiba. Yote inabidi uende nayo. Kaka hapa ameniambia, amesema mimi nimeishi, mimi si mwanahabari by training, lakini nimeishi, nimekaa newsroom na niliishi newsroom katika mazingira halisi. Nilikuwa meneja masoko na mauzo na mawasiliano wa Mwananchi Communications, na nilipata fursa nikakaa Kenya. Baadaye nakumbuka wakati niko Kenya niliitwa kwenye board meeting na mwenye kampuni Mzee Aga Khan, akaniambia nimenunua kampuni Tanzania, lakini kuna kitu kina miss, nahitaji Salamba anajua, nahitaji, aliniambia nahitaji hard content compact size newspaper. Nakumbuka statement yake, hard content compact size newspaper, kwa sababu na media kwenye Aga Khan Network wana media family ni kubwa sana, kwa sababu ile Nation Media ile ya Kenya, The Monitor ya Uganda, yote ile ni Aga Khan Network.
Na Ufaransa na Ulaya na wapi, yana interest nyingi. Kwa hiyo katika mazingira yale ambayo wewe sio mwanahabari by training, ni mtu wa communications. Kwa nikaanza na research. Kwa nikakaa na mabingwa wa research. Ka research Kenya, kaja ku research Tanzania. Katika utafiti unakutana na mambo mengi mno. Alafu ukiwa na maguru wa industry unajifunza haraka sana na unajua mengi sana. Wakati huo niko na wakina Mzee Firi Karashani, unawajua hao maguru, kina Saidi Nguba. Uganda alikuwepo jamaa mmoja columnist kwa Nation sasa hivi anaitwa Joakim Buembo, wengi maguru pale, maguru yalikuwa yamekusanyika yote. Kwa nikajua sana habari, ingawa mimi nilikuwa kwenye upande huo mwingine, lakini nilikuwa mtu ambaye gazeti haliwezi kutoka likaenda kwenye printing bila mimi kuendorse. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa nahakikisha kama gazeti linauzika. Na Tanzania tuna culture moja, gazeti unauza kwa front page, sio kwa page za ndani, ambao nafikiri hiyo wanahabari ni changamoto. Nimekaa mimi nilikuwa nauza magazeti Nairobi. Nairobi mtu anajua hadithi zangu mimi ni future stories, zinaanzia page ya 4. Kwa front page yeye hayuko concerned nayo, kwa sababu yeye ana engo yake. Kwa hiyo hata pale ukitengeneza sensationalization ya aina gani kwenye front page, yeye ile imdrive kununua gazeti. Yeye anataka kwenda kwenye future. Anajua analysis inaanza page 6. Kwa hiyo hata ukimwekea front page, hata mtu kakaa uchi vipi, yeye atanunua gazeti kwa sababu page 6 ambayo hajui na nini ndio anayoitaka yeye. Si tatizo letu moja mzee. Mimi ndio nilianza, sijisifu, na wenzangu tulikuwa tunakaa pale tunabadilisha mfumo wa kuuza magazeti, lakini ulikuwa ukijifanya unataka kupeleka kwa hard content, uuzi, returns zitakuwa kubwa, utafukuzwa kazi. Lazima ukae na maeditors jioni uambie, jamani, front page hii ikienda hivi kesho nawarudishia gazeti zote, siuzi. Kwa hiyo nayo ilinifanya sasa kwenye habari nijue misingi ya habari ni nini. Nini haswa ndio kitu kinatakiwa na soko, lakini misingi ni nini. Kwa hiyo mwisho wake nikawa kama mwanahabari hivi. Kwa hiyo ndugu yangu Soko anaposema bwana ni mwenzetu, ni kama vile ukinisikiliza hivi unaweza kufikiria huyu kasomea habari, lakini kwa sababu ya kukaa katikati ya hiyo familia. Lakini nilijifunza mengi sana. Na mimi nirudie kusema sekta ya habari haswa sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote ni kitu chenye nguvu sana. Kina nguvu sana kwa sababu tuko kwenye dunia ya mawasiliano sasa, na mambo yanabadilika kwa haraka sana. Na sasa hivi kila mtu anaweza kutuma habari, anaweza kusoma habari kabla hata habari yenyewe haijawa rasmi au hata chanzo cha uhakika hakijajulikana. Kwa sekta ya habari sasa hivi ina changamoto kubwa ya kwenda na spidi ya mambo. Na mimi najua wenzangu wa print media ambako na mimi niliishi, ingawa kule nilihangaika na TV na radio, nilifanya yote digital, nilishiriki, lakini wenzangu walioko kwenye print nafikiri hilo joto linawagusa, kwa sababu taarifa ya iliyotoka saizi ambayo huna fursa wewe ya gazeti lako, ni lazima gazeti la asubuhi ndio litoe. Lakini unakuta saizi blog zote, sijui wapi huko Facebook, Twitter, kote wameshadili na hiyo hadithi. Wewe inapokuja kutoka asubuhi, kwanza kila reader ana edit. Maanake tayari kuna hadithi chungu mzima, mwingine anasema huyu bwana sio hii hadithi. Lakini zamani tulikuwa na dominance, tulikuwa na monopoly kwamba kinachotoka asubuhi ndicho hicho hicho.
Lakini sasa hivi hadithi shelf life imepungua sana ya story. Kwa hiyo ni changamoto wanahabari wanakabiliana nayo. Lakini niseme tu kwamba mkoa kama wa Mwanza, na mimi kwa nini nisema mwenyekiti nakupa heshima katika kuhusiana na sekta ya habari, sijawahi kuona mkutano uliosheheni kiasi hiki. Kwa maana ipi? Yaani ukiambiwa kuna kikao cha wanahabari, yaani siku ile kwanza ulipokuja, na mimi nikiri, na mimi kwa sababu ni Mkristo, mi naomba ni declare kwa nia njema tu, mimi Mkatoliki. Kule kanisani kwetu kuna kamfumo fulani waga kanatupa shida. Naomba hii msichukue off record. Ukisema off record si maana yake haiwezi kuwa kule kuna kamfumo kanatukwaza kweli, kakuungama. Siku ile nilikuwa naongea na askofu mmoja, naambia aka kamfumo kanazidi kuongezea watu dhambi aka. Kwa sababu huku umeshaharibu, unatakiwa kule ukaseme ukweli, kule unaenda kuharibu zaidi. Yaani kule waga watu ndio wanaenda kupiga kamba za uhakika sasa. Nimezini. Baada ya kusema nimezini, anasema kuna dada mmoja nilimtamkia maneno ya hovyo. Sasa hiyo ni nini sasa? Padri pale asemeje? Sasa inabidi kwa hiyo unasema mtu kazunguka, umeshafanya tatizo huku, alafu kule tena unaenda kushiriki, yani sasa unampiga kamba Mungu tena vizuri sasa mimi naambiaga huu utaratibu huu kama vile hebu kaeni kama samahani kama kuna watu wa dini humu. Mimi mtu wa dini lakini inanitosha tu kwa afya yangu, sio sana. Lakini sasa mimi nasema utaratibu huu unatengeneza watu kuperfect sana uongo uongo. Kwa sababu kuna kibinadamu tu mtu anaogopa kusema makosa makubwa waziwazi. Sasa mimi leo nasema waziwazi. Huyu bwana alikuja ofisini akaniconvince. Mimi kana nasema ndio hoja yangu ya pili. Bwana waandishi hawa bwana. Soko naye kaja anaanza tena. Tuna changamoto hiyo ya kujenga image yetu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na lazima tuikubali. Kaka hapa anajua. Mimi nilikuwa DC Kigoma. Nimetoka tu Mwananchi, nikaenda kuwa mkuu wa wilaya. Nimeteuliwa nikiwa pale. Nilipata shida. Kigoma ilikuwa very remote wakati huo. Waandishi wa habari wanakaa kwa shushai na chini ya miembe pale nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Na unaweza kuamini mashirika ya UN nani akitafuta waandishi wa habari, unakuta magari ya UN yamepangana pale, magari ya mashirika yamepangana pale, yana events, wanataka waandishi wa habari. Wanakuja kuwachukua kwenye miembe. Sasa mimi nikawa nasema ile miembe mbona popular namna hii? Sasa pale bana, yaani kila mwandishi wa habari ndio unampata pale. Sasa ndio maana unaona gari za maana zimepaki pale kwa sababu ndio pakukutana nao. Nikamuita Richard Katunka, nikamuita Deon Sokolo. Richard ndio alikuwa pale mwenyekiti. Nikamwambia jamani, hii hapana. Akasema bwana, tuna UTPC wanataka kutujengea uwezo. Ndio tukaanza na huyu mzee. Akasema watafutie ofisi. Mimi nikawa na fedha za communication pale kwenye masuala ya wakimbizi. Nakumbuka kuna ofisi nyuma ofisi ya mkuu wa wilaya ilikuwa store. Nikaenda kusimamia na mgambo kuisafisha ile store. Kwa sababu ilikuwa kila mtu ninayemuomba ofisi ya kuwapa waandishi wa habari. Mimi mwenyewe nikaona nimeanza UDC vibaya kwa sababu kila mtu ananiona kama na mimi ni tatizo. Yaani walikuwa wanaona waandishi wa habari ni tatizo. Sasa na mimi kwa sababu nimetoka kwenye media, akasema huyu mwenzao nao hili ni tatizo lingine. Kwa hiyo nikawa sijui kwamba yani hapa naanza na mguu mbaya kwa sababu najiassociate na watu ambao kwenye jamii tayari wamejengewa image mbaya. Kwa hiyo mimi nikasema hapana. Kwanza kwa sababu nimetoka kwenye media na kuna maguru fulani wakawa wananipigia simu, wanasema bwana, umetoka huku, tutashangaa sana kama wale watu wako wataendelea kukaa pale. Bahati nzuri tukatengeneza ile ofisi, hatujakaa vizuri, Kaka kaja pale akawapa sijui kompyuta, sijui kamera, sijui nini nini nini. Mazingira yakabadilika. Tukagundua kwamba wale watu, yale mazingira yalikuwa yanawaforce wakati mwingine kufanya vitu ambavyo kwenye jamii vinawachafua. Mazingira nayo ndio tatizo lake hilo, yanakuinfluence. Kwa hiyo mimi ningeomba, na nikatoka pale nikaenda Arusha. Arusha kuna changamoto kidogo, kaka anajua. Pale wanao claim kuwa wanahabari ni kundi la watu kama 200, 300. So ule mkanganyiko, na ndugu zangu wale najua wanajua, ni mkubwa sana. Bahati mbaya nilikaa miaka miwili sikuweza kuchangia kustabilize sana mambo, lakini nilikuwa nampigia simu sana kaka hapa. Naambia bwana tusaidie hapa. Kuna vitu vingi sana vya kufanywa na Press Club, lakini wanashindwa kumove. Nyuma huku nimesikia kama mambo yamestabilize kidogo. Lakini nimekuja Mwanza, nikaenda Kagera. Kundi lilikuwa dogo kidogo. Tukajitahidi hapa na pale tukamove. Lakini Mwanza nikaja, nalo kundi nalo ni kubwa. Mimi niwe mkweli, kuna kazi ya kufanya Mwanza ili tukae kwenye mpangilio. Na lazima katika hili na nguvu naiona sasa uongozi wa Mwanza Press Club unaiweka. Na mimi niseme hili swala la kuongoza kundi lina vionjo vyake na lina tabia zake. Si kila mtu. Mimi nataka kusema, ndio maana naambia Bwana Soko amekuja kwa staili moja nafikiri ya ajabu sana. Na mimi nakuombea kila laheri, uendelee hivi hivi, kwa sababu tukifanikiwa kwa uongozi huu na mpangilio wanaotaka kuuonyesha, inawezekana kama mkoa tutafaidika sana. Tutafaidika sana. Na sisi tuwahakikishie, mimi ambaye ninajua maana ya vyombo vya habari na role ya media, mimi as far as niko hapa na watu wangu, nitahangaika sana kuwaconvince wenzangu kwamba tuwatumie vizuri. Kama mwelekeo ndio huu, tutakufa pamoja, tutapambana pamoja. Kwa sababu gani? Yaani media ikishakaa vizuri, kazi yetu sisi wengine ni karibu 50% imeshafanyika. Kwa sababu mimi kama kiongozi, kazi yangu kubwa ni communication. Jinsi gani jamii inajua nini kinafanyika na serikali. Jinsi gani hata kama jambo halijafanyika, kujua tu nia ya serikali ni nini, changamoto ni nini. Lakini watu kujua wajibu wao wa msingi wa kila raia na mwananchi. Kwa sababu ndugu zangu, tuna changamoto kama nchi kupunguza malalamiko na kuongeza watu ambao wako positive. Kwa sababu hakuna kakaangu mwenyekiti, mimi nikwambie tulikofika hapa kweli kuna uhaba wa mtu ambaye hajui kulalamika. Tunalalamika sana kiasi ya kwamba tatizo ni kwamba kukutana na watu ambao wanaweza kukaa wakasema mimi nafikiri hili mkuu wa mkoa, hebu tujaribishe hivi. Ukutani, unaweza kuzunguka wiki hujakutana na mtu anakupa lilifu ya kuambia mkuu wa mkoa, kwani nimeona kuna jambo fulani wewe umepitia kule Kome Buchosa lile, kwani mimi nalijua hivi, ungelijaribisha hivi, ungemtafuta fulani na fulani, mimi nawajua. Kwa sababu kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkurugenzi kwenye eneo lako, hakuna muujiza utakaotokea ukajua vila kila kitu, hata ukikaa miaka 20 hakuna muujiza. Kwa sekta ya habari kwa mtawanyiko wake inaweza kuwa ni resource center kubwa sana, kwamba unaweza kufika mahali. Mimi Kigoma, nataka niwaambie wale jamaa ndio walikuwa wananiguide wakati mwingine. Unaenda sehemu fulani, kuna changamoto moja, mbili, tatu, unaenda kuzungumza lile jambo, wananchi wote wanashangaa, huyu katoka nalo wapi? Mbona ndio amefika mara ya kwanza hapa? Na wanakuambia pale changamoto ni moja, mbili, tatu, na sio majungu.
Ukiisema wananchi wote wamekaa kimya, watendaji wote waliofanya uzembe wamekaa kimya, kwa sababu umesema tatizo na solution yake na changamoto, unajua mkwamo uko wapi. Sasa ndio amesema mwenyekiti hapa, developmental criticism. Kwa sababu developmental criticism mimi nafikiri ina demand kuja na ku expose mapungufu, kuyaweka bayana, lakini kuja na mapendekezo ya nini kifanyike. Sasa hapo mimi nafikiri ndio tuna miss. Tujenge hiyo culture sisi, hata kama itaanzia Mwanza, tuianzishie hapa, tuwe pioneers. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo mimi ningeomba ndugu zangu niwahakikishie, lakini nilipoona wadau wamekuja, ndio maana nikasema hii ni kikao cha ajabu sana. Hiki kikao wala si cha wanahabari yani. Hii unaweza kusema ni jukwaa la maendeleo la mkoa. Yaani unaweza kusema kwa sababu hapa bankers wamekuja. Yaani tukishakuwa na forum kama hii mwenyekiti, tutakuwa tunaenda baada ya muda, tutakuwa tuna sehemu ambayo tunakuja wote tunaambizana na tunatoka na uelewa wa aina moja na ajenda moja, na mkoa utaenda. Mwenyekiti hapa amesema sisi kama serikali, slogan yetu kwamba bottom line statement yetu ni kwamba Mwanza is the hub of East Africa. Na mimi nawaambia watu, hata kama wewe ni kipofu, chukua ramani ya East Africa, weka mezani hapa, hata kama unaona, fumba macho. Kama huna kiharusi au hujawahi kuumwa, ukadondosha mkono tu roughly hivi, mkono utadondokea somewhere close to Mwanza au in Mwanza somewhere. Tizama tu ramani, visualize ramani ya East Africa sasa hivi. Center ni Mwanza. Tunapozungumzia East Africa ni geographically ni kwamba utaiona mpaka Eastern Congo inaingia, Burundi, Rwanda inaingia, Kenya yote inaingia, inashuka mpaka chini. Unaona kabisa ile influence. Na duniani kote maeneo ambayo yako kwenye location kama za aina hiyo, uwaga yanakuwa na influence kubwa sana kwenye hiyo zone. Sasa tuna kazi ya kuhalalisha position yetu kama Mwanza. Haiwezekani mkuu wa mkoa akachukua wanajeshi wake na migambo na polisi sijui na wachumi na maafisa na nani, tukasema ati hiyo ndio mission yetu sisi tukafanikiwa. Haitatokea. Yaani tunatakiwa forum za aina hii, tukafika mahali tukawaleta wakina Mzee Kasonge hapa, wakakaa wakatupitisha, tuka brainstorm, ndio tutatoka na direction moja.